Wote mliohudhuria mafunzo haya mtakuwa ndio chachu ya matumizi ya mfumo wa NeST. Sasa nachukua fursa hii kuwaelekeza mkirudi kwenye maeneo yenu ya kazi mkatekeleze yafuatayo. Halmashauri ambazo zimeshapokea fedha za miradi, michakato ya ununuzi wa miradi ikaanzishwe kwa haraka ndani ya mfumo wa NeST, na miradi ambayo michakato yake imeshaanzishwa ikakamilishwe kwa haraka ili utekelezaji wa miradi hiyo uweze kuanza. Pili, kuhakikisha michakato ya ununuzi unahusiana na fedha za mfuko wa jimbo. Naomba nisisitize, kuhakikisha michakato ya ununuzi unahusiana na fedha za mfuko wa jimbo ambayo fedha zake zipo na michakato yake haijaanzishwa ikaanzishwe kwa haraka ndani ya mfumo wa NeST, na sisi PPRA na nyie tutashirikiana kwa haraka kuhakikisha kwamba hitaji hili tunalifanyia kazi ndani ya kipindi kifupi, yaani kati ya wiki moja wiki mbili zijazo. Namba tatu, kuhakikisha miradi yote ambayo ipo kwenye bajeti ya halmashauri au vituo vya kutolea huduma facility kwa mwaka wa fedha husika ipo kwenye mpango wa ununuzi. Vile vile kuhakikisha halmashauri na vituo vyake vya kutolea huduma wanazingatia sheria ya ununuzi wa umma sura namba 410 katika ununuzi unaofanyika. Pia kuhakikisha ununuzi wote unaofanywa kwenye taasisi unafanyika katika kupitia mfumo wa NeST. Kuhakikisha michakato ya zabuni inakamilika kwenye mfumo wa NeST na ile ambayo haijakamilika kwenye mfumo inakamilishwa kwa mapema. Kuhakikisha mikataba ya ununuzi wa vifaa, huduma na kazi za ujenzi inakamilika na kufungwa kwa mujibu wa sheria na masharti ya mikataba husika. Na kuhakikisha kwamba mchakato wa ununuzi wa umma unaanzia mwanzo na hauishii kwenye evaluation tu. Maana kulikuwa kuna tabia ya baadhi wanaanza na mchakato wa ununuzi, akishafika kwenye evaluation pale wakachagua mzabuni, wanatoka nje ya mfumo. Hiyo sio hitaji la kisheria, ni ukiukwaji mkubwa sana wa sheria. Mchakato uanze mwanzo mpaka mwisho kutoa mkataba ndani ya mfumo. Na mwisho lakini sio kwa umuhimu, kuwasilisha kwa PPRA taarifa ya hali ya utekelezaji wa shughuli za ununuzi kila mwezi, na taarifa hiyo ithibitishwe na afisa masuhuli. Ndugu washiriki, baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka rasmi kwamba mafunzo haya yamefunguliwa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana kwa kunisikiliza.
Mafunzo ni mazuri, kwanza yamerahisisha katika mchakato wa ununuzi ndani ya halmashauri zetu pamoja na sehemu zingine zote. Hasa mimi ninayetokea katika halmashauri, sisi tuna ngazi ya facility, tuna vituo vya afya pamoja na mashule. Kwa hiyo mfumo huu wa NeST umetusaidia kurahisisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ukiangalia mwalimu alikuwa anatumia muda mwingi kutoka shuleni na kuacha vipindi na kuelekea katika whether anatoka ni mjini, anafata wazabuni kwa ajili ya kufanya quotation ili aweze kupata mzabuni wa kumpatia vifaa. Lakini akiwa pale shuleni anaweza kutumia kishikwambi chake au simu janja, anaweza kutafuta wazabuni na kuwapata na kurahisisha shughuli zake za kazi ya ualimu kama kawaida. Vile vile kwa ngazi ya halmashauri, mfumo umetusaidia pia kurahisisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kwani tunapokuwa katika halmashauri unakuwa ofisini, hamna haja ya kuzunguka na zabuni kubwa kutafuta mzabuni, unakaa na mfumo pia umekuwa link na mambo yetu ya MUSE, kwa hiyo unaweza kuipata katika MUSE. Mwanzo tulikuwa tuna shida ya mtandao, tunasema hatuna internet, lakini kwa sasa tumepata fursa hiyo katika MUSE, mtandao wa NeST unapatikana na tunafanya vizuri, kwani ukikaa hapo ofisini unaweza kukaa ukachakata tenda zako ndani ya muda mfupi, ukafanya evaluation na kumpata mzabuni. Na pia wazabuni wamekuwa na uelewa mzuri pia katika matumizi ya mfumo wa NeST. Awali tulipata changamoto katika matumizi ya mfumo wa NeST pamoja na wazabuni, kwani wazabuni wengi walikuwa hawana uelewa mzuri juu ya matumizi ya mfumo. Lakini baada ya kuwapa elimu nzuri juu ya matumizi ya mfumo na matakwa ya sheria ya manunuzi ya mwaka 2023 pamoja na kanuni zake za 2024 ikitaka manunuzi yote yatumike ndani ya mfumo, yaani NeST. Hivyo basi Nipende kuipongeza mamlaka PPRA pamoja na wadau wote wanaotuunga mkono katika matumizi ya mfumo wa NeST na kurahisisha miradi yetu ya maendeleo katika ngazi ya halmashauri. Asante.
Jina lako tena?
Kwa majina naitwa Winifrida Mwabuki, natokea halmashauri ya wilaya ya Kondoa.
Naitwa Wile Jacob Ndabila, mkuu wa kitengo cha manunuzi halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Mafunzo haya kwa kweli yamekuja wakati mwafaka ambao kila taasisi, especially sisi watu wa manunuzi, tunafurahia sana huu mfumo wa NeST kwa sababu umetusaidia kutupunguzia malalamiko ambayo tulikuwa tunayapata hapo awali, kwa sababu kipindi tunatumia mfumo wa manyo watu wengi walikuwa wanasema kazi hizi zinaenda kwa upendeleo, lakini baada ya huu mfumo kuja, mfumo umekuwa ni transparent, ni wa uwazi, kwa maana kwamba kila mtu anaiona kazi, anakompiti huko aliko, na hata hizi funguzi anaziona huko aliko. Kwa hiyo kidogo imeturahisishia na kuonekana kwamba mtu anayepata anapata kwa haki bila upendeleo.